Taifa linapoendelea kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi, Wakenya sasa wameombwa kuendeleza upanzi wa miti katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba taifa linafiki kiwango cha miti bilioni 15 kama inavyolengwa na serikali ya kitaifa.
Akizungumza baada ya kuongoza zoezi la upanzi wa miti katika shule ya msingi ya Nambilima eneo la Matete, kiongozi wa shirika la Eco Rising Alliance Collins Lugonzo ametoa wito kwa kila Mkenya kuwajibikia mazingira bora, hasa kwa kuongeza kiwango cha ardhi iliyo chini ya msitu nchini.
When we look at the levels and the rates of forestry today, about 8.8% is our current forest cover, and then 12.6 is our current tree cover. But we want to boost that to reach 30% and also the forest cover to be above 10. So the reason why we are doing this is to make sure that we plant trees to also mitigate the issues of climate change, to also be able to control the extreme weather patterns. We also want to use this time to encourage even the government and other partners and stakeholders to involve a lot in tree planting, to involve a lot in afforestation and reforestation programs, because they ensure that the weather and climate is kept in balance. Where we are is a county where there exists the only tropical rainforest in East Africa, and that is the Kakamega rainforest. So we want to ensure that we add value to that forest.
Bwana Lugonzo anadai shirika hilo kwa ushirikiano na idara mbalimbali za serikali linalenga kuhakikisha wananchi wanaishi katika mazingira mazuri kupitia mpango wa mazingira mashinani.
Yeah, so we have a program called Climate Mashinani. This is our project to empower communities, and it's an environmentally integrated program whereby different aspects of development and conservation are being looked at. This program is going to involve from the children in schools, from the teachers, from the parents, and also to the communities outside. And also it also involves the empowerment program for the young people.
Kauli ya Bwana Lugonzo imeungwa mkono na maafisa wa utawala kutoka serikali kuu na ile ya kaunti ya Kakamega.
Ukiangalia serikali yetu imetaka tupande miti 15 billion, hiyo target, na himizo langu nawaambia watu wa Kiliboti wapande miti kwa wingi, watumie hii mvua, na hiyo miti wakishaipanda pia waitunze.
Means that environment is a very sensitive thing for all our well-being, and one of the ways of conserving our environment is by planting trees, which will help in curbing desertification, reducing land degradation, and also just providing what we need for sustainability.
Hata hivyo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nambilima Alfred Mabonga ameahidi kutunza miche yote iliyopandwa shuleni humo ili kuboresha mazingira ya shule.
Nataka kuhakikisha kwamba hii miche ambayo tumeletewa leo tutahakikisha kwamba imetundwa vizuri na imekuwa kubwa.
Joseph Amunya Otieno, West TV Matete, kaunti ya Kakamega.